Omba maombi haya kila unapoamka asubuhi. Iambie asubuhi yako unataka iwaje. Ombea mapambazuko yako. Siku mpya inapofunguliwa, anza na Bwana. Mfanye Mungu akawe wa kwanza katika siku yako mpya. Maana imeandikwa, mtangulize Bwana naye atanyosha mapito yako. Ni vizuri kumtanguliza Bwana katika siku yako mpya. Mshukuru Mungu sasa kwa kuamsha salama. Mungu, ninaungana na mpendwa huyu. Tunakushukuru. Asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa upendeleo wa kuamka salama. Natambua ya kwamba kulala na kuamka ni neema. Wako waliolala wameshindwa kuamka, wako walioamka lakini hawajaamka na afya zao. Mungu, nakushukuru kwa sababu umenipa afya, umenipa mzima, umenipa wepesi, umenipa amani, umenipa nafasi tena kwenda kutafuta riziki yangu ya kila siku. Na kuomba Mungu, endelea kunibariki, endelea kunionekania. Mshukuru Mungu sasa, mshukuru Mungu kwa kinywa chako, mwambie Mungu asante, asante kwa ulinzi wako, asante kwa kunipenda, asante kwa kunitunza, kwa kunihifadhi, asante kwa ajili ya malaika waliokuwa wananilinda usiku kucha pasipo gharama yoyote ya kuwalipa. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa faraja yako, asante. Mshukuru Mungu, kuna mambo amekutendea usiku. Uko mwingine uliota ndoto mbaya, uko mwingine ulipitia vitisho vya usiku, uko mwingine uliona vitu ambavyo vilikuwa vimeandaliwa kwako, lakini Mungu amekulinda na kukuepusha. Mshukuru Mungu asubuhi ya leo, mshukuru Mungu mapambazuko ya leo. Siku yako imebarikiwa. Anza kuibariki siku yako sasa. Iambie siku yako ya kwamba siku yangu imebarikiwa. Naondoa kila vikwazo vya siku, naondoa kila uzito wa siku, naondoa kila maadui wanaoteka mitego yao, wanaotafuta kuniangamiza, kuniangusha. Haribu katika jina la Yesu. Piga, bomoa, vunja, haribu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Iambie siku yako vile unataka iwe. Ambia siku yako, ambia safari yako, ambia mipango yako. Kuna mambo ambayo unataka uyaendee, kuna safari unataka uiendee. Mwingine unaenda kazini, mwingine unabaki nyumbani, mwingine unaenda mahali fulani, mwingine una mpango wa kuweza kupata kitu fulani. Mwambie Mungu, naiombea siku yangu ya leo ikawe ni siku mpya kufungua baraka zangu. Kuna mambo ambayo hayakuwezekana jana, kuna vitu vilishindikana, kuna mambo ambayo ulipitia yalikuvunja moyo. Jiambie mwenyewe ya kwamba nimeachilia, nimesamehe, nafungua ukurasa mpya. Siku yako ifunguliwe sasa, siku yako ibarikiwe sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akutetee. Unao nafasi ya kuombea watu wengine sasa. Omba hata kwa habari ya ndugu zako, waombee. Mungu awape neema siku ya leo. Pengine kuna watu wa karibu katika maisha yako, chukua nafasi hii sasa kuwaombea. Waombee tu, waombee, waombee. Wengine mna watoto wanafunzi wanaelekea mashuleni, waombee. Wengine mna watu wenu wa karibu wanaelekea mahali fulani, waombee. Wengine kuna vitu ambavyo mmeshirikishwa. Ni wakati wako sasa asubuhi ya leo kutamka Mungu akaonekane. Siku inapoanza, kama kuna vikwazo na uharibifu, vyote vikaharibiwe kwa jina la Yesu. Tunafungua siku, tunafungua malango ya siku mpya, tunafungua baraka za siku mpya kwa habari ya watu wetu wa karibu, ndugu zetu na watu ambao tunaamini ni sehemu ya maisha yetu, katika jina la Yesu. Tumia nafasi hii kuliombea taifa lako. Bwana Mungu, nakushukuru kwa ajili ya nchi ambayo umenipatia. Naiombea Bwana amani, nakataa kila uharibifu, nakataa kila nguvu za giza. Omba kwa habari ya nchi yako, omba kwa habari ya viongozi wako, viongozi wa dini, viongozi wa kitaifa, viongozi wa vitu wa kazini kwako, waombee sasa. Omba, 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 omba. Omba siku ya leo. Unapoifungua siku, tafadhali, tafadhali, tafadhali usijiombee tu mwenyewe, ombea hata vitu vyako, ombea ofisi yako ile, ombea kiti chako, ombea mazingira yako, yabariki, yafanye yakawe mazingira atakao kukubali. Ombea kama una usafiri wako, uombee. Kataa ajali, kataa mipango mibaya na mashambulizi ya kila namna, yavuruge kwa jina la Yesu. Tamka vile unataka Mungu akutendee, tamka vile siku yako unataka iwe, tamka vile siku yako unataka ibarikiwe, tamka wale watu ambao unatamani Mungu akutanishe nao. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, ukakutane na watu wa hatima yako, ukakutane na wabeba riziki, ukakutane na watu ambao wamebeba majibu yako, waliobeba ndoto zako, waliobeba matokeo yako, watakaoenda kukupa nafasi nyingine katika jina la Yesu. Siku yako ikawa imefunguliwa. Pokea amani ya ajabu kutoka kwa Mungu. Kila atakaye kuona akakuite heri, kila atakaye kuona akakuone ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Nimekuombea nuru yako ikang'ae, nyota yako ya siku ifunguke sasa rasmi. Sasa nakuombea nyota yako ifunguke rasmi. Sasa nakuombea nyota ya siku ifunguke, baraka za siku, fedha yako, uchumi wako, malango ya watu muhimu kwako yawe yamefunguliwa kuanzia asubuhi ya leo. Umebarikiwa, miguu yako ikawa imebarikiwa, kila utakapokanyaga pakawe pamebarikiwa katika jina la Yesu. Nenda kaone ushindi kwenye kila jambo, nenda kaone amani ya Mungu. Kama kuna ugonjwa unaumwa au kuna changamoto ya kiafya unapitia, katika jina la Yesu nakuombea uzima. Pokea uzima, pokea uponyaji. Mungu akupe afya njema, Mungu akutunze, atunze watu wa karibu yako, atunze familia yako, atunze kila kitu kwenye maisha yako. Kuanzia sasa nakuombea neema ya Bwana iongezeke ndani yako. Nenda kaone ukuu wa Mungu, nenda kaone wepesi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Siku yako imebarikiwa, siku yako imefunguliwa. Kuanzia sasa, asubuhi yako ni asubuhi ambayo Bwana ametangulia. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yamekuwa dawa na tiba kwako. Yarudie rudie, utasikia amani na wepesi, na kila utakayoenda kulifanya litaenda kufanyikiwa. Mungu akubariki, akutende mema. Uwe na asubuhi njema.